Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea alfajiri ya Novemba mosi, huku akiahidi kuwakamata wote waliohusika na shambulio hilo.
Na ni tukio la kusikitisha ambapo majambazi walikuwa wanataka kujaribu kumpora mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa, na kwa bahati nzuri yule mwananchi akaweza kukimbia na akapata msaada wa bodaboda. Baada ya kupata msaada wa bodaboda, wale bodaboda sasa kwa kushirikiana na yule mhanga wakaanza kuwafukuza wale majambazi. Kwa bahati mbaya wale majambazi walikuwa na silaha, wakamfyatulia yule bodaboda ambaye alikuwa anamsaidia yule mhanga, wakishirikiana kumkamata yule jambazi, na hatimaye ikasababisha kifo cha huyo bodaboda. Jeshi la polisi limeendesha msako mkali na tutahakikisha wote wanaohusika wanakamatwa.
Shuhuda wa tukio hilo anaelezea.
Mpaka hapa tukakuta kuna gari ilikuwa imepata tatizo, tukawa tumetoa msaada wa hapa na pale. Wenzangu kutoka naenda zake nyumbani, tukasikia kelele huko kwake. Umeona, tukaona sasa kwa tuende kuna shida gani tena imetokea humo. Tukatoka hapa tukaenda. Kufika kule huyu naye akawa anapiga kelele mwizi mwizi mwizi. Kufika mwenzangu akawa ametangulia mbele anawakimbiza. Hicho kushangaza nilishangaa tu mlio wa risasi tu, nilisikia mlio wa risasi. Sasa mimi mwenyewe nikajikuta tayari nisharuka, yani nimepika nishakimbia. Wao raia wenyewe wakasimama anataka kunifuata. Nikakimbia sana. Kimbia tena ndio nikakutana nao wenyewe wanakuja na magari, tukawasimamisha hapo. Tukafuatana sasa pale. Tukabidi tufuate huyu raia ameelekea cha wapi, tukapiga simu namba, nikawa nampigia simu namba yake ikawa haipokelewi. Shuka na pale alipokuwa ameshuka wenyewe sehemu ambayo ilikuwa tunashuka, kana kumkuta ameshaangukia kwa kule chini, pikipiki iko yenyewe iko mwenyewe amelala chini. Kwa hiyo kumwangalia akuta naye tayari ameshafariki.
Marehemu ameacha mke na watoto watatu, na hapa waendesha bodaboda wanamuelezea.
Amini ni jamaa yetu, tunamfahamu vizuri, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri kama mwanachama, na alikuwa ni mtu wa kujituma kwenye shughuli zake, na alikuwa ni mtu wa kujitoa, na alikuwa ni mtu anayeonyesha ushirikiano pindi matatizo yanapokuwa yanatokea, asikie mgonjwa, asikie mwanachama wetu kumetokea shida ya aina yoyote, alikuwa anatoa ushirikiano.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.